Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tumne tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi huko mitandao ya kijamii. E bwana, watu wameweza kumfuata mwanadada FAHYVANNY kwenye peji yake ya Instagram na wakamuuliza swali lile ambalo Mange Kimambi aliweza kusema kwamba siku ya jana aliweza kuonekana akiwa anapata lunch na Rayvanny, mabosi kama yote, maba kama yote, na yeye Fayhma akawa amewajibu. Unajua watu mara nyingi huwa wachokozi wa mambo, wapelelezi wa mambo, yani hawataki kuridhika kwamba huyu kasema hivi. Sasa ili tuweze kupata ukweli, tunaenda kwa mhusika tukasikie anasemaje. Yeye kajipostia tu picha zake za matangazo, anatangaza mambo ya belts zile za kuvaa viunoni, matumbo, kukata matumbo yale, unajua zile mikanda. Lakini mtu akaja akamgusia na kuuliza swali kwamba tunasikia sikia kwamba siku ya jana ulikuwa na Rayvanny bana, inasemekana Mange Kimambi amesema mmerudiana, hem tuambie ukweli kuhusiana na hili swala. Na yeye bila yana ameweza kujibu, anawajibu wale wote ambao mnakuja, unajibiwa kulingana na jinsi ulivyokuja. Sasa yeye mwanadada huyu kaposti picha moja safi kabisa akiwa anatangaza na kusema kwamba uzuri wake uko comfortable sana, unaweza kuvaa na ukafanya chochote. We maana yake mkanda uliovaa kama unaweza ukavaa na ukafanya chochote kama kawaida. Wenye vitambi na nyama zembe ndio suluhisho lako kabisa. Kwa maelezo zaidi tembelea ukurasa wetu wa Instagram uweze kujipatia mkanda safi na mzuri. Huyu anaitwa Luluma, anaitwa Luluman 875, akasema, akaja kumwambia kwamba dada Mange kasema jana umeriwa na Rayvanny, mchepuko mpya mjini jamani, pole sana isee, kwamba jana umetoka na Rayvanny, umetumika kwa Rayvanny, wewe ni mchepuko mpya wa Rayvanny, pole sana. Je, ni kweli jana ulikuwa na Rayvanny? Je, ni kweli jana ulikuwa na Rayvanny? Akaja akasema kwamba Fayhma akaja akamwambia kwamba kwa hiyo, akamwambia huyu Luluman akamwambia kwamba kwa hiyo unataka nini? Kama jana nilikuwa na Rayvanny, unataka nini? Huyu Luluma akamwambia kwamba Paula anakutafuta, alafu akacheka. Tena akaendelea kusema kwamba Paula akasema asikukamate, atakunyonga, atakuua. Fayhma akaja kumjibu na kusema kwamba pambana na shida zako, hizo mimi sio shida zangu wala hazinihusu. Kama nilala kwa Rayvanny, wewe hayakuhusu, pambana na shida zako, mimi hayanihusu hata kidogo. Huyo akasema kwamba kwa hiyo, akasema wewe Avani anakuficha, kwa nini akufiche na wewe ndo bi mkubwa, mama wa familia, kwa nini unaficha fichwa? Pole sana mwaya. Huyo akaja sema kwamba du, Fayhma una majibu wewe. Kwa hiyo unataka kusema kwamba siku ya jana watu wanaandika mambo ya ajabu sana, inakuwa sio vizuri hata kuweka hewani. Kwa sababu watu wanaandika matusi hapa, sio vizuri. Lakini Fayhma amewajibu, amejitahidi kuwajibu sana. Huyo hapa huyu Luluma aliyesema kwamba Mange kasema jana umetoka na Rayvanny, mchepuko mpya mjini. Fayhma akaja akamwambia kwamba kwa hiyo unataka nini? Luluma akamwambia kwamba Paula anakutafuta na Paula amesema kwamba asikukamate, akikukamata itakuwa ni kesi nyingine. Akaja akamwambia kwamba pambana na shida zako, hizo sio shida zangu mimi. Fayhma akamwambia pambana na shida zako, hizo sio shida zangu mimi. Kwa hiyo nyie kama mnateseka kule ni nyie, mimi na enjoy maisha yangu na tunalea mtoto wetu vizuri. Kwa kama mnaumia endeleeni kuumia tu. Mimi niko fresh kabisa, tena niko salama wala usijali kabisa. Huyo akamwambia kwamba Fayhma ni mkubwa ndo unafichwa, bi mkubwa unafichwa kabisa, naona kubali. Kwa nini ukubali kufichwa fichwa hivyo? Weka live mama, tuweze kujua kama bado unapendwa, kama bado unapendwa, weka live na sio kufichwa fichwa, anajua kufanyia Rayvanny sio poa. Huyo akaja sema kwamba haki waje nyie mna mambo, mwaweza fanya mtu akakosa amani moyoni kabisa. Kwani amekosea nini mna mmemwataki kwa maneno hivi? Wasa kwamba Fayhma msambaa huna soko, huna pa kwenda maskini, ukoona ukasake mganga wa ndele urudi kwa chui. Pole sana isee, unajidhalilisha wewe, anakufanana na Mchina lakini wapi umeachwa, ukaamua kwenda kwa mganga Rayvanny akurudie ili tu mzidi Paula. Unasema kwamba na ukiona majibu, ukiona kajibu ujue ni kweli, jana alikuwa wote. Huyu huwa ajibu ovyo ovyo. Unasema kwamba acha wivu nyie, mtakufa mkiwa mmesimama hapo. Acheni kumuongelea mtu ambaye amewazidi kila kitu, ustaa na kila kitu. Unasema kwamba Fayhma, acha basi, nikwambie ukweli, unang'ang'ania mwanaume, unaenda kwa mganga ndio akurudie, na zile dawa za mganga zikiisha utateseka sana tena mno, atakuacha na kuahidi utaona maajabu. Najua Ni dawa umemwekea Rayvanny ili akupende na kurudie tena, lakini kumbuka dawa zina mwisho. Yaani wewe hata hauna nguvu kidogo tu, wewe hauna hata nguvu hata kidogo tu za kujiheshimu. Haya mambo yote ya nini? Jaribu kumove on na achana, tafuta mwanamume mwingine. Umeamua kumwenda kwa mganga, umemroga mtoto wa watu, kakurudia sasa hivi ili umkomoe Paula. Pole, lakini Mungu atakuaibisha. Si watu wanatoa taarifa hizi kwamba Fayvanny ameenda kwa mganga amloge Rayvanny, Rayvanny aweze kumrudia. Lakini kumbuka dawa zinafikia pointi zinaisha, na zikishaisha nguvu hizo dawa utaachwa vibaya sana na utaibika mno hapa mjini. Umejuaje? Na huyu ni wa pili jamani, wa kwanza amesema hapa hivi kwamba msambaa mzima huna soko, umeamua kwenda kwa mganga ili uweze kupona na Rayvanny kurudiwa. Pole sana. Na huyo tena akaja kujazia tena mwingine kusema kwamba umeenda kwa mganga. Huenda ni kweli, lakini mimi sina uhakika kama Fayvanny anaweza kufanya hivyo. Wanasema kwamba Fayvanny wewe unaku jamani, hapana, kwa kweli sio nzuri, haipendezi kuleta kwa hewa, haipendezi kuleta hewani. Huyu anasema kwamba kwani kutoka na mzazi mwenzie ni vibaya jamani? Hebu acheni wivu basi jamani. Kwanza hata yawahusu yeye na maisha yake, hayo ni maisha yake, mwacheni Fahyma, acheni afanye kile kitu ambacho moyo wake unataka. Basi kama Fayvanny, unaona haya, unajikaza tu wewe mwenyewe, pole, lakini uliyekuwa wa kwanza ukawe mwizi. Uliyekuwa wa kwanza kwa Rayvanny asivile kuwa mwizi. Nimeamini kweli mwanamke hauna soko, usililie uzuri, lilia bahati ya mwanaume. Tupo vizuri, unajipendekeza, unashoboka kwa mwanaume ili akurudie. Jamani, kuachwa ni kubaya sana ise, unanyanduliwa bure. Ise, mwisho wa siku Paula akirudi anakuacha tena. Pole, lakini Paula mimi naamini ndo mwanamke anayependwa na Rayvanny na sisi sote tunajua hilo, lakini wewe unaamua kwenda kujipeleka kwa Rayvanny ili tu mtunuku penzi la bure. Mwisho wa siku mhusika akirudi anakuacha, unafichwa sasa hivi kama vidonge vya ARV. Unasema kwamba Fayvanny, maana yake mtu akikutafutia mchumba wa pili, maana yake wa kwanza huna jipya. Kwamba mwanaume akikutafutia mchumba wa pili, maana yake wewe wa kwanza huna jipya. Sasa wewe kinachokupeleka kwa Rayvanny ni nini tena mpaka unakubali kwenda kunya? Watu wanaandika mambo ya ajabu sana hapa, ni hatari. Wamemvaa Fayvanny baada ya skendo ile ya jana kuonekana kwamba kusemekana alikuwa na Rayvanny wana spend maisha. Wasi kwamba Fayvanny, Rayvanny wewe ni kidume mwenzetu. Watoto kama hao ndio dawa yao, wenye tamaa tamaa tuloweka maji. Hapo wanaambiana mambinu ya kipuzi sana. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu. Wewe sijui na maoni gani, ndio kisha comment kwa channel, lakini kama ndio mara ya kwanza usisahau kusubscribe, kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndapo Jack Bless.